Na huku viongozi serikalini wakionekana kushiriki siasa za mapema za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, wanaharakati na vijana wa Kiturkana wamejitokeza kuwashutumu viongozi hao huku wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kukabiliana na jinamizi la ufisadi humu nchini. Kupata basi mengi kuhusiana na hayo, tunaungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Naam, Mwanahamisi, vijana hao wanasema kwamba licha ya viongozi hao kuweza kuchaguliwa kuweza kutekeleza maendeleo katika maeneo yao waliochagua, wengi wa viongozi hao wameasi mwito huo wa kuweza kutekeleza maendeleo na wameweza kujihusisha katika masuala ya siasa ya mapema, ili hali kuna wakati wa siasa ambapo utakuja mwaka 2022. Hapa ninao viongozi kutoka eneo la Turkana ambao wanasema kwamba nyingi ya maeneo hayo yamebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu viongozi wamejihusisha katika siasa za mapema. Hebu utuambie, ungelipenda viongozi wafanyaje? Songea hapa. Ungelipenda viongozi wafanyaje ili kuhakikisha kwamba nyinyi kama wakazi wa Turkana mnapata maendeleo ya kutosha?
Ndio, kwa majina naitwa Aloto Ewoi kutoka Turkana. Mimi ningependa kuelezea viongozi ambazo wanapinga mambo na handshake. Ningependa kuelezea kwamba handshake imekuja kutuliza hali ya joto ya kisiasa. Imepunguza joto ya kisiasa katika hii Kenya yetu. So mimi ningependa kuambia hawa viongozi ya kwamba wawache mambo kupiga handshake vita. Washikane pamoja na hawa viongozi wetu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, waweke Wakenya pamoja. Hawa viongozi wanaopinga handshake hawataki amani katika hii Kenya yetu, katika hii Kenya yetu. So mimi ningependa kuambia kwamba kuna majukumu ambazo tuliwapea viongozi wetu kutoka Turkana, kwamba wafanye kazi ambayo tuliwachagua nayo. Sio waende waanze kupiga vita ya 2022. Vita ya 2022 bado iko mbali. Ningependa kuwaelezea kwamba 2022 itafika na tutafanya hiyo kazi. Kwa saizi tuko na baa la njaa Turkana, maji hatuna, na tungependa hao viongozi ambao saizi wanateta mambo ya 2022 waache siasa, wafanye kazi yenye tulichagua nayo. Hiyo ningependa kuwaelezea viongozi wetu kuanzia juu hadi chini, kutoka kwa governor hadi kwa mbunge, wabunge hiyo area, ningewaelezea hivyo.
Okay, nyinyi kama viongozi kutoka kaunti ya Turkana, je, kuna masuala gani ambazo yanaathiri na mngependa viongozi wenyu waliochaguliwa waweze kushughulikia?
Kwa kusema kweli, jinsi vile tunawajua kwamba eneo la Turkana imekuwa na shida tangu, imekuwa na shida, tumekuwa tukielezea mambo ya maji, mambo na baa la njaa imekuwa Turkana. So mimi ningependa hawa viongozi ambao tuliwapea hiyo nafasi wafanye hiyo kazi, waendelee kuwafanyia wananchi kazi. Hiyo ndio ombi langu kwamba hao wabunge viongozi kutoka governor hadi MPs na MCS wawache mambo ya siasa, wafanyie kazi, wafanyie wananchi kazi. Hiyo ndio ombi langu. So mimi ningeongezea kwamba mambo na handshake sisi tumeunga mkono, tunaunga mkono Raila Odinga, Uhuru Kenyatta pamoja na William Ruto, pamoja na Gideon Moi, pamoja na Isaac Ruto. Wote tushikane pamoja, tuunganishe Wakenya pamoja.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi, hayo ni tetesi tu kutoka kwa viongozi na vijana pia kutoka eneo la Turkana ambao wanasema kwamba wengi wa viongozi katika taifa hili na pia kutoka maeneo yao waliochaguliwa kutekeleza masuala ya maendeleo katika maeneo hayo wameweza kujiingiza katika siasa za mapema, hivyo basi wanamwacha mwananchi wa kawaida bila kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo wananchi walikuwa wamekusudia. Tukiwachagua viongozi hao watakuwa wakitekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo hayo. Sasa wanawataka viongozi hao waache siasa za mapema, wangojee mwaka 2022 ili kuanzisha siasa hizo na waweze kutekeleza maendeleo kwa sasa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mwanahamisi Amadi.